Yes, karibu tena JJM Media Production. Tutakwenda kujifunza jinsi ya kufanya mastering. Leo hii tupo na wimbo wetu ambao pia tulishafanya mastering sehemu ya kwanza, lakini tutakwenda kufanya mastering tena. Hii mastering tutakwenda kutumia vitu vingine tofauti na tulivyotumia mwanzo. Aidha tutakwenda kuongeza baadhi ya vitu ili tupate usikivu wa tofauti kidogo ambao ni usikivu mzuri pia katika kufanya mastering. Then wewe utakwenda kuchagua kati ya mastering ile ya kwanza, ya pili na ambayo utaendelea kufanya. Okay, moja kwa moja, kama ni mara yako ya kwanza kuwa pamoja nami hapa, hii ni JJM Media Production. Usisahau kusubscribe ili uweze kupata masomo mbalimbali ambayo tunakwenda kuelekezana kwa lugha ya Kiswahili kabisa, lakini pia tunasaidia watu mbalimbali ambao wanajifunza katika production ya music. Kama una changamoto yoyote unahitaji kujifunza kuwa producer, basi unaweza ukanicheck kwenye namba hiyo hapo juu, au pia tuna grupu la WhatsApp. Unaweza ukaomba ukaunganishwa kwenye grupu ili tukaweza kushare idea tofauti tofauti na wewe ukaendelea kujifunza vitu mbalimbali kutoka JJM Media Production. Bila kupoteza muda, twende tukaanze somo letu. Kama kawaida, tutakwenda kupanga plugins zetu, lakini kabla ya kupanga plugins zetu, kwanza tuende tukasikie kazi yetu ambayo tunakwenda kuifanyia mastering. Kwa wale ambao bado hawajawahi kusikia hii kazi, hii kazi tumeanza nayo tangu hatua ya kwanza mpaka hapa tulipofikia.
Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia, tukiomba kwa Babaye maombi asikia, lakini
Lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, ya kwamba tulimwomba Mungu yuwajasikia.
Okay, baada ya kusikiliza hivyo, kwanza kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa ukizingatie wewe kama producer ambaye unafanya mastering, kabla ya kufanya mastering, make sure kila kitu kwenye mix ulikifanya katika hali ya usahihi ama katika hali ya usikivu mzuri. Hakikisha kazi yako ni safi, imetulia, ili unapokuja kufanya mastering kusiwepo na adha mbalimbali ambazo utazipata. Hii ni kwa sababu gani? Mastering ni sehemu ya mwisho kabisa ambayo tunakwenda ku clear kila kitu ambacho kilikaa tofauti kidogo, kwenda kurekebisha. Kwa hiyo hapa tunarekebisha marekebisho ya mwisho kabisa. Lakini haya marekebisho yanaweza yakawa matatizo kama utakuwa kazi yako haikuwa safi. Kwa hiyo utateseka sana kufanya mastering, mwisho wa siku utaharibu kazi yako. Kwa hiyo zingatia sana kwenye mixing, ufanye kwenye usawa wa balance nzuri ili uweze kufanya kazi nzuri. Okay, tutakwenda kufanya hivi. Hapa chini kabisa hapa tutakwenda kuweka mita yetu kwa ajili ya kuweza kusoma sauti zetu katika viwango vya kimataifa kabisa. Nitakwenda kutumia kitu kinaitwa Pazi mita. Nitatumia mita ya Pazi, lakini nitatumia stereo. Hii mita unaweza kutumia mono hivyo. Mimi nitatumia stereo mita, ambayo hii mita kazi yake kubwa unavyoplay inasoma kiwango cha sauti kinachosikika kwenye mziki wangu. Kama unavyoweza kuona hapo, mziki wangu unasoma hapo. Hakikisha maeneo ambayo kama haya huku juu haya, voko zako hazifiki huku. Ili eneo linalobaki hapa ni eneo ambalo unaweza kuweka plugins nyingine ambazo ni za kufanyia sasa mastering. Zitapata nafasi ya kukaa hapa ninapozungusha hii mouse yangu. Kama itakuwa mix yako inapiga mpaka huku, basi hapo kuna matatizo tayari, kuna makosa katika kufanya mix. Kwa hiyo zingatia mix yako inacheza maeneo haya ili ile eneo linalobaki ziweze kuingia plugins ambazo zitakuwa ni kwa ajili ya kuboost mziki wako, kufanya equalizer Pamoja na kufanya compression ya wimbo mzima kwa ujumla. Okay, bila kupoteza muda tuende kwenye somo letu, tuendelee kupanga plugins nyingine. Hii mita tunapanga kwa ajili ya kuona haya maeneo kama nilivyokwisha kuzungumza. Then tutakuja kufanya kitu kinaitwa IQ. IQ tutatumia IQ gani? Tutakwenda kutumia kitu kinachoitwa Blue Cat Lini. Kama una hii kitu nafikiri utaitafuta. Nakwenda kutumia stereo Blue Cat Lin IQ. Tutakwenda kuitumia hii IQ. Ni IQ moja hatari sana ambayo ina uwezo wa kucheza na frequency zote kuanzia low hapa namba 1, namba 2 pia ni low, namba 3 huku tunaenda kwenye frequency za mid na kuelekea kwenye frequency za high. Kwa hiyo tutakwenda kupiga mziki wetu then tutausikiliza. Sasa hapa tunatumia masikio kusikiliza mziki wetu sehemu gani haujakaa sawa, ili tuweze kushusha zile frequency ambazo zitakuwa bored katika masikio. Okay, nitakwenda kufanya kama utasikiliza na wewe utakwenda kuangalia kitu ambacho nakifanya. Hii hatukariri, unatakiwa uelewe mziki wako sehemu gani frequency hazipo sawa, ndipo utakwenda kuzishusha ama kuzipandisha ili kwenda kupata IQ nzuri. Okay, nitakwenda kufanya.
Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia, tukiomba kwa Babaye maombi asikia, lakini
Lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, ya kwamba tulimwomba Mungu dua angesikia, dua angesikia.
Mpaka hapo mimi nitaona sauti yangu ipo katika usikivu mzuri, nitakwenda kuiacha hapo. Baada ya kufanya equalization, nitakwenda kufanya kitu cha pili ambacho kinaitwa, sasa hapa nafanya vitu vya kinanio sana ili uweze kunielewa kwa umakini zaidi. Nimeshafanya IQ kwenye upande wa kwanza wa master yangu. Upande wa pili nitakwenda mpaka hapo tayari nimeshaweka frequency zangu sawa. Nitakachokwenda kufanya hapo, nitakwenda kufanya compression ya mziki wangu. Compression hizi nitazifanyaje au nitatumia nini kuzifanya hizi compression? Kwanza kabisa tukumbuke kitu kimoja cha msingi kabisa. Kuna program nyingi za kufanya mastering. Kwanza nizungumze mastering ni nini? Kwa wale wasiofahamu, mastering ni hatua muhimu katika mchakato mzima wa kuzalisha mziki ambapo wimbo unaboreshwa ili uweze kusikika vizuri kwenye vifaa mbalimbali vya kusikiliza kama vile speaker, simu, redio na majukwaa ya mziki ya mtandaoni. Kwa hiyo hii mastering ni hatua ya mwisho kabisa ya kuunda sauti ambayo itaweza kushindana na nyimbo nyingine kwenye soko. Tukisema kushindana, nafikiri unaelewa, ni kwamba nyimbo ambazo zimeimbwa na hii ya kwako zitaenda kuwekwa kwenye ushindani kwamba zinasikikaje na uimbaji wako au wimbo wako umeutengenezaje. Sasa hapa kwenye mastering hapa kuna vitu vya msingi kabisa vya kuelewa. Baada ya kufanya hii equalization kwa ajili ya kupata balance ya vitu vingine vya sauti vikae viwango vizuri kabisa, utakwenda kuchagua program au plugins ambazo ni bora katika kufanya mastering. Kuna wengine wanatumia IQ, lakini mimi sijataka kutumia IQ. Kwa nini sijataka kutumia IQ? Sijataka kutumia IQ kwa sababu zifuatazo.
Mimi nimeamua kutumia hiyo kuonyesha kwamba zipo program mbalimbali ambazo zina uwezo wa kufanya IQ vizuri kabisa kuliko ile IQ ya kwenye FabFilter. Hapa nilikuwa na uwezo wa kutumia IQ ya kwenye FabFilter. Kwa hiyo ukinisikiliza utakuwa unanielewa zaidi kuliko kufanya fanya vitu ambavyo umekariri. Nisikilize uelewe ili uweze kufanya, kwa sababu sio kila mtu atakuwa na hii bando ambayo ninayo, lakini pia sio kila mtu ana uwezo wa kuitumia hii. Mwingine anaweza zaidi kutumia equalizer ya FabFilter Pro 2, Pro 3, lakini kikubwa ni kwamba ujue zile frequency ambazo unazipunguza unazipatia wapi. Hapo nafikiri nitakuwa nimeeleweka. Sasa nitakuja kwenye kipengele cha compressor. Compressor gani nzuri kwenye kutumia kwenye kufanya mastering? Hapa kuna compressor moja ya iZotope Ozone Maximizer. Ngoja tuangalie. Hapa kuna Ozone Maximizer kama nayo hii hapa tunayo Ozone Maximizer hii ya. Sasa hapa kwenye Ozone Maximizer hapa ndio mziki wetu tunaweza tuka maximum, tukatengeneza maximum nzuri ya mziki wetu.
Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia, tukiomba kwa Babaye maombi asikia, lakini
Labda hapa nizungumze kidogo kabla ya kuendelea kufanya. Iko hivi, hii maximizer ya hapa unapoifanya hakikisha unajua namna ya kucheza na hizi clipping, cell tropic, sawa, ujue namna ya kucheza nayo. Somo lililopita nilifundisha kufanya maximizer kwa kutumia wave bundle. Wave bundle nilitumia maximizer ya L1 maximizer, lakini kunataka nitumie Ozone maximizer. Sijatumia vitu vingi kwa sababu gani? Tayari sauti yangu mimi haina makolokolo mengi ya kuharibika huko. Kwa hiyo iko sawa. Kwa hiyo nataka ni maximize muziki, alafu tutakwenda kuangalia kwenye viwango vya loops. Nitakwenda kuielezea hii loops kwa undani zaidi pia ili uweze kuelewa hii loops ni nini, sababu watu wengine wanasikia tu loops loops, hawaelewi maana yake ni nini. Nitakwenda kuielezea vizuri kabisa. Ya tufanye maximizer yetu hapa kwanza.
Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia, tukiomba kwa Babaye maombi asikia, lakini
Lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, ya kwamba tulimwomba Mungu dua angesikia, dua angesikia.
Ni rafiki, twambiwa haja pia, tukiomba kwa Babaye maombi asikia, lakini
Lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, ya kwamba tulimwomba Mungu dua angesikia, dua angesikia.
Okay, mpaka hapo nimekwenda kufanya maximize yangu. Sasa hapa kwenye threshold tunashusha, lakini kwenye dB hapa tunacheza na haya maeneo. Ukiweka dB 0 hapa kinatokea nini?
Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia, tukiomba kwa Babaye maombi asikia.
Okay, sasa hapa tutakwenda kuangalia ile loops, alafu tuenda kuielezea tujue kitu gani ambacho inafanya loops yetu. Sasa hapa tutakwenda kutumia yolin. Hii kazi yake kubwa ni kwenda kuangalia vile viwango vya loops vinavyotakiwa. Viwango vya loops nini? Katika masoko ya mziki kuna YouTube, kuna, na tufanye hivi tuone. Kuna YouTube, kuna Apple Music, kuna Spotify, kuna Apple Music, kuna Tidal. Hizi ni platform za mziki ambazo zinaangalia kiwango cha mziki wako kwenda kwenye soko la dunia huko. Kwa hivi viwango, kila sehemu kuna kiwango chake ambacho kinahitajika cha loops ambayo inatakiwa. Mfano, tukija kwenye loops ya kwenye YouTube, ngoja kidogo nikupe vipimo sahihi vya kujua. Spotify inapendekeza loops iwe hasi 14. Yaani maana yake ukiplay mziki wako kama hivi,
Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia, tukiomba kwa Babaye maombi asikia.
ukija ukiangalia kwenye loops hapa juu hapa kuna short term alafu kuna integrated. Sasa hapa hizi loops hizi ukiachana na huku chini huku ni true peak max. Hapa kwenye loops hapa hizi loops hizi short term na integrated hapa inatakiwa isome 14 kama wimbo wako unataka uende kwenye platform ya Spotify. Ikizidi 15 hivi maana yake inatakiwa kuna vitu huku kwenye limiter huku havijakaa sawa. Kwa hiyo inatakiwa upitie tena huku upunguze baadhi ya vitu. Mfano kama hapa kwenye threshold unatakiwa upunguze threshold labda kwenye kiwango cha 10, afu na
Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia, tukiomba kwa Babaye maombi asikia, lakini
Lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, ya kwamba tulimwomba Mungu.
okay, mpaka hapa nafikiri kuna viwango vimekaa hapa 14.4 hivyo. Kwa hiyo hii ni loops ambayo iko sawa. Ina maana mziki wako umejaa vizuri, lakini unacheza kwenye Hivi viwango hapa. Hapa mziki ukienda kwenye platform mfano kama Spotify itakaa fresh. Mfano kama mziki unaenda kwenye Apple Music, LUFS yake wanatakiwa 16. Mfano kama inaenda kwenye YouTube inatakiwa 13 hapa. Unapataje LUFS ya 13 hapa? Unaipataje? Maana yake ni kwamba utacheza na hii threshold yako kwenye ile zone maximizer. Aweza kama unatumia kitu kingine, lakini uhakikishe hivi viwango hapa vinawiana hapo 14, 16 kwa 13. Kama unalenga zaidi YouTube, make sure hapa panacheza 13. Utapataje 13? Utapiga hivi.
Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia. Tukiomba kwa Babaye maombi asikia, lakini
Lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, ya kwamba tulimwomba Mungu dua angesikia, dua angesikia.
Mfano kama hapo utaona tayari tumeshapata kiwango cha 13.3. Hii ni short term tu ambayo inachukua zile vitu vya haraka. Hii sasa ndio inaenda kukaa pale kwenye kiwango sasa cha LUFS. Sasa hapa wimbo wako hata ukienda YouTube unaenda ukiwa katika kiwango cha uhakika kabisa kwenye soko la ushindani, yenyewe ikienda ikipitishwa kwenye kipimo itakwenda kusoma eneo hili hapa. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri. Mfano kama unaenda kwenye Apple Music, make sure na hapo unapata 16. 16 unaipataje? Maana yake hii threshold yako utakuwa unacheza nayo juu. Maana yake ukipeleka juu huku za zenyewe namba zinapanda, ukishusha chini namba zinapungua. Lakini namba zinapopungua mziki wako maana yake unaongezewa, kubustiwa. Ukivisha hivi viwango, ukivivusha, maana yake wimbo wako hapo ukishazidi tu, labda umeenda 12, 11, hayo tayari ni makosa. Maana yake tayari umeshazidi kwenye viwango vya kimataifa kwenye soko, umeshapita viwango vya sokoni. Na hata kama unaenda kupeleka YouTube, wakishaupitisha kule tayari unaonekana wimbo haujakaa vizuri. Kwa hiyo hakikisha hivi vitu unavifahamu na unajua namna gani ya kuvitumia. Mpaka hapo mimi nitakuwa sina la ziada, nimekwisha kukuelekeza. Hii ndio njia rahisi kabisa, nimetumia vitu vichache kabisa hapa. Maana yake nimetumia equalizer, nikaja nikafanya na maximizer. Hii maximizer yenyewe ina uwezo wa kufanya compression ya sauti, ndio maana nikaitumia hii, lakini pia inafanya soft. Na kama inafanya soft, maana yake ngoja tufanye kitu kimoja
Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia. Tukiomba kwa Babaye maombi asikia, lakini
Lakini twajikosesha,
hapa, yenyewe ina automatic threshold. Kama utakuwa huna hii application ya Une kwa ajili ya kuangalia hizi loops, unaweza ukaitumia hii kuangalia, lakini vizuri ukawa nayo hii, kwa sababu hii itakusumbua sana kwenye kufanya setting hapa. Kwa hiyo ni vizuri ukiwa nayo ile kule, unakuwa unapeleka taratibu taratibu huku unaangalia. Mfano kama hapa imekuonyesha 11, 11 hii ya 11, maana yake hapo unaweza ukaweka ili kusaidia. Mfano nataka labda kiwango cha 13, unaweza ukaweka hapa kwenye 13, alafu automatic ukaplay.
Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia.
Ngoja tutafute.
Tukiomba kwa Babaye maombi asikia, lakini
lakini twajikosesha, twajitweka.
Kwa mfano hapa ukiwa huwezi kabisa yani kuseti loops hapa, utakachokifanya utakuja kuandika hizi namba hapa. Utaandika labda 13 Utapunguza hizi namba hapa, utaandika 13 hivi. Unaweza kuandika 13 labda point 65. Then utaplay wimbo wako. Hapa inabidi tusaidiane. 13, ngoja tuangalie kama itakubali. 13, 13, tutaki 11, tunataka 13. 13. Ngoja tuinte. Kataa. Mba 14. Sio mbaya pia. Fanya 14 hapa una play.
Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia.
Kwa itakuleta hapa kwenye, kwa itakuwekea yenyewe maximum kwamba 14 maximum yake inatakiwa ikae hapa. Kwa nafikiri hapo tutakuwa tumeelewana. Tukija tukipunguza peak kidogo huku, sasa tukaweka labda 0.02 hapo.
Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia.
Ja tulieni
Tukiomba kwa Babaye maombi asikia, lakini
soft.
Lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, ya kwamba tulimwomba Mungu dua angesikia, dua angesikia.
Ukitaka ile soft sasa ndio unakuja kupandisha eneo hili hapa la soft hapa unapandisha, ila si kama mpaka 100.
Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia. Tukiomba kwa Babaye maombi asikia, lakini.
Lakini twajikosesha, twajitweka.
Kwa ikizidi sana inaweza ikawa mbaya, unaweza kuweka labda kwenye 70 na ngapi hivyo, lakini hakikisha huku hakuzidi sauti zako. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa umeshaweza kufanya hiyo kitu. Kwa hapa jitahidi sana ucheze na ile eneo kwa makini sana, upate threshold kuanzia 13, 14, 15, 16. Hapo itaenda sawa sawa na viwango vile vya YouTube, Spotify na mitandao mingine ambayo wimbo wako unadhamiria kupeleka. Fikiri kama nitakuwa nimemaliza, sina la ziada. Naweza nika export kazi yangu sasa ikaenda nje kwa ajili ya kusikilizwa huko. Ngoja niandike master 2, then nitaitoa kwa MP3. Hapo sasa wewe utatoa kwenye wave, kwa sababu ukitoa kwenye wave itatoka na quality kubwa kabisa. Mimi naitoa MP3 kwa sababu nataka ni share kwenye group ili watu waende wakasikilize vizuri kazi. Kama wewe upo kwenye group basi utakuwa miongoni mwa watu ambao wataisikia hii kazi. Lakini kama una swali zaidi pia tuko pamoja, tunaendelea kuelekezana trick mbalimbali za kuhakikisha tunafanya vizuri katika production ya muziki. Hakikisha una subscribe ili uweze kupata ma notification mbalimbali yanayokujia hapa hapa JJM Media Production. Lakini pia kama una swali lolote chini, unaweza ku comment hapo, alafu tutakwenda kulijibu wakati tutakapoingia na kuona comment yako. Asante sana, nakutakia wakati mwema.